Kaunti ya Nairobi.
Na Kenya Kwanza imetoa makataa ya wiki moja kwa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya kurejea kwenye meza ya mazungumzo ya maridhiano. La sivyo, mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC urejelewe na kuendeshwa na jopo lililoteuliwa hapo awali. Kwa upande wake, Azimio ilikashifu matamshi hayo ya mwenyekiti mwenza wa kamati ya mazungumzo ya maridhiano George Murugara, ukisema hautakubali vitisho na kwamba hawatarejea ama watarejea tu kwenye mazungumzo iwapo matakwa yao ya awali yatazingatiwa kuhusu kuhifadhiwa kwa taarifa ya sava za IEBC. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To na taarifa zaidi.
Baada ya mapumziko ya zaidi ya mwezi mmoja kupisha mjadala wa mswada wa fedha wa mwaka 2023, cheche za maneno kuhusu mazungumzo ya maridhiano yamerejea tena. Jumanne, Kenya Kwanza ikitoa makataa kwa wenzao wa Kenya Kwanza kurejea kwenye meza ya mazungumzo kabla ya Jumanne ijayo, la sivyo jopo kazi la uteuzi wa makamishna wa tume ya uchaguzi lililoteuliwa lirejelee shughuli ya uteuzi.
We are inviting our colleagues for a meeting on Tuesday, the 4th of July, at a venue that is going to be agreed upon so that we can proceed and deal with the matters that are on the table. And I repeat, this is not a knee-jerk reaction to what Azimio is doing or the consultations they are having.
Kwa hivyo kama hatutakubaliana tukifikia wiki ijayo, tutasema kwamba sasa sheria iendelee, ile panel ambayo ilitengenezwa na bunge iweze kuinterview wale ambao walileta makaratasi yao, ndio tupate mwenyekiti mpya na makomishina, kwa sababu Kenya hawezi kusimama kwa minajili ya siasa za wachache.
Wanakamati wa Kenya Kwanza wakisema ukosefu wa makamishna wapya wa IEBC unaathiri shughuli nyingi za kitaifa.
We must discuss IEBC on the constitution of the commissioners because it's urgent, it's important to every Kenyan, and we must move on. Commissioners have to be put into office to conduct the by-elections which are looming or which are pending in some constituencies and some wards in the country.
Kama haitawezekana kuongea mambo ya kupata makomishina wapya wa IEBC, tusikizane. Ile sheria iliyopo ni lazima sasa iweze kuendeleza shughuli ya kuendelea na IEBC, kwa sababu imesimamishwa mwezi mmoja kwa on the request ya ndugu zetu.
Hata hivyo, Azimio imepuuzilia mbali makataa hayo ikitangaza kwamba pia wao wamejiondoa kwenye meza hiyo ya mazungumzo.
Timu yetu ambayo tuliteua, hakuna mazungumzo tena na wale watu.
Amua tuendelee kuongea ama tufanye maandamano? Mumesema kuongea ama maandamano?
Mwenyekiti mwenza wa kamati hiyo Otiende Amollo akisema matakwa ya hapo awali ya uchunguzi wa matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita lazima yatekelezwe.
Kama wanataka watu wa kuzungumza nao, kuna mawakili tutatuma huko. Kama wanataka kotini, kuna mawakili tutatuma huko. Lakini kwa wananchi mnataka nini?
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesalia mahame baada ya makamishna kujiuzulu na wengine kukamilisha muda wao wa kuhudumu, huku chaguzi ndogo kama vile za maeneo bunge ya Banisa na wadi ya Kisa Mashariki kaunti ya Kakamega ikitarajiwa kufanyika. Hadi sasa jopo kazi la mwenyekiti Nelson Makanda limesalia bila shughuli yoyote, muda ukiendelea kuyoyoma. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.